Penzi mi amor, penzi lako lanikosha roho, cha kwangu cha kwako, ukitaka unakichukua. Mpenzi mi amor, penzi lako lanikosha roho, cha kwangu cha kwako, ukitaka unakichukua.
Oh, noma.
Hapo vipi?
Alafu kuna ile goma lako nalikubali tu sana sasa ushabiki niache hapa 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 niishie.
Ishia hapo hapo. Sawa.
Eh bana, hivi katika harakati zako za kimuziki ni jina gani ambalo ushawahi kupewa ukasema hujazamilia kabisa, hujafikiria kama unaweza ukaitwa hili jina? Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza ukaitwa labda Masimba, wengine wanaweza Chatu, wengine Nungunungu.
Nungu nungu. Au sasa wanakuwa nani mtaani au wapi yani?
Sasa sijajua, inawezekana labda mtaani kwa sababu una mashabiki wengi.
Okay. Mimi nakumbuka home, achana na mtaani, nyumbani kabisa. Yaani alikuwa mshua, sina mazoea naye ya matani. Unajua ya taniani tunaheshimiana, unajua kila mtu anakuwa na zile privacy zake, ila tunamheshimu, ni baba yangu, unajua hizo. Lakini nilipoanza harakati za muziki akawa ananiita mzee wa muziki. Mzee wa muziki, mzee wa muziki, kwa sababu akiniona anaweza asinione asubuhi yote hiyo, nikatoka nikaenda zangu kwenye mastudio huko, nikazunguka, nikahangaika kutafuta ngoma nini, nakuja kurudi labda saa 6. Sasa hiyo saa 6 sinawagongea wao, wao ndo walikuwa wanifungulie kwa bi mkubwa akiulizia nani wanagonga, mzee wa muziki.
Unataka za muziki. That's crazy.
Mzee wa muziki huyo.
Bwana, ukisikia hili neno nilikwambia unafikiria nini? Siwezi kuishi bila wewe. Yaani unasemaje? Kwa mimi nilivyokuona siwezi kuishi bila wewe.
Ah, michezo hiyo.
Michezo hiyo.
Yaani inanijia tu picha michezo hiyo kwa sababu
Naonaga kama nikipitia TikTok yako comments zake utasikia tu mdada tu yoyote anakuja na comment pale.
wanafanya sana.
Siwezi kuishi bila wewe. Yaani mtu
Wanafanya sana, yani wanafanya sana hadi inakufanya kabisa unajua hii ni michezo afu huyu yuko real. Unajua sasa hivi manzi au mtu wote akija akikuface kuna maneno akiongea tu unajua huyu ni mzee wa michezo au huyu yuko sawa, yuko real. Kwa comments zao nazielewa, inawezekana mwingine kweli anakuwa na feel, lakini acha wabaki kama mashabiki tu. Yeah.
Ushawahi labda kutoka na shabiki yako kimapenzi?
Hapana, sijawahi, sijawahi, hapana.
Sema ukweli, yani mimi wasanii nawajua kwa sababu mwenyewe msanii.
Najua wewe ni msanii lakini mimi haijawahi.
Mimi nawajua nyie.
Haijawahi. Wapo ambao wanani crush, wananipenda kabisa ile ya mapenzi kabisa, lakini najitahidi kuwaepuka kwa sababu kosa ambalo siwezi kulifanya ni kutembea na shabiki yangu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nampoteza kabisa. Yeah.
Spotlight.